Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa ahadi ya ujenzi wa barabara hiyo,
Nimetamka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2015 kwamba barabara ya Mpemba kwenda Isongole tutaitangaza katika kipindi cha mwaka huu ilianze kujengwa kwa kiwango cha lami.
ahadi ambayo haitoki vichwani mwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Lakini baadhi ya changamoto zilizopo katika ujenzi huo zinataka kufifisha ndoto ya Mheshimiwa Rais katika kukamilisha ujenzi huo.
Jonathan Rutashobia, mafao yetu yote ambayo tumeweza kufanya kazi, kwa sababu tumepumzishwa bila kutoa taarifa yeyote kwamba ni lini, kwa sababu hata kwenye mkataba pale wameandika utapewa taarifa siku 28, lakini tumepumzishwa kabla ya hizo siku na hatuwezi kujua ni nini kinachoendelea, kwa sababu unashutukizwa na mtu hujajiandaa. Ina maana watapasha watulipe hela zetu, na kama mtu anakwambia hamna kazi, inapasha kulipe mafao yako yote kulingana na jinsi ulivyofanya kazi.
Kwa jina anaitwa Waziri Hashim Swai, ni dereva kwenye kampuni ya CGC. Kusanyiko letu hapo tulivyokusanyika ni kutokana na barua alotuandikia mwajiri wetu. Mwajiri wetu alituandikia barua kwamba mkataba wetu kwa watu wote. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi wa idara mbalimbali tumekuja hapa kuangalia stahiki zetu, kwa sababu kuna watu ambao walipewa ya siku 28 na kuna wengine ambao hatujapewa notice ya siku 28. Kwa hiyo matakwa yetu na madai yetu, wale ambao hawajapata notice ya siku 28 tunadai madai yetu ya mwezi mzima ya siku 28, maana hatuna notice. Na kuna wengine ambao walitoka mbali na kampuni wakaja mpaka hapa wakaambiwa watakuja kulipiwa mafao yao huku, hawajalipwa. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi hatuna ugomvi na kampuni, tuko tayari kuondoka, lakini stahiki zetu zote za haki tunazitaka. Watulipe stahiki zetu zinavyotakiwa, then sisi tutaondoka. Wakituhitaji watatupigia simu.
Tunasikitika sana kwa sababu mwajiri wetu amesema hawezi kulipa notice katika mkataba huu, yeye akiwa ameuvunja, akisema kwamba ametoa notice. Kama sisi ni Watanzania ambao tunastahili kusaidiwa na kusikika, tungeomba kama kuna watu wa kuweza kusaidia waangalie, kwa sababu katika mkataba huu kipengele cha 10 yeye amesema, ameandika kwa Kiingereza kidogo tu ambacho hatuwezi kutafsiri, lakini kama wangefika watu wakakisoma wangeweza kuelewa, lakini yeye jinsi alivyokitafsiri ni tofauti. Tungeomba kile kipengele ambacho kipo katika mkataba wetu fungu la 10 kifanyiwe kazi kama ilivyosemekana, haijalishi notice, kwa sababu kwenye ule mkataba amesema kwa Kiingereza kwamba ikiwa mmoja atavunja mkataba hatamlipa mwingine. Tunasikitika kuona yeye kwa sababu ametoa maandishi au kwa sababu ametoa taarifa hawezi kulipa notice, lakini kipengele cha mkataba kinasema tunastahili kulipa notice. Hakuna sehemu iliyosema hakuna mtu atalipa notice. Ningeomba hicho kipengele kizingatiwe. Kama kuna wakubwa wanaosikiliza wajaribu kusaidia na kusimamia hiyo sheria, kwa sababu mkataba ukisainiwa ndio mkataba unaosimamiwa, wala sio maneno wala sio sheria. Mkataba wetu aliotusainisha unatakiwa utulinde. Ombi kwa serikali ambalo mimi ningependa kuomba, kama viongozi wapo waweze kusimama ili kuangalia vipengele vilivyo kwenye mkataba ambao huyu mwajiri aliutoa na viweze kusimamiwa na watu wachukue hela zao au walipe stahiki zao kadri ya mkataba unavyosema.
Hali hii imenifanya nimtafute mkandarasi wa kampuni inayojenga barabara hiyo ya China Geo Engineering Corporation kutaka kujua kunani wafanyakazi wanalalamikia kutolipwa stahiki zao.
This issue, as we said, the project already the head office decided, and the suspension date is January 15th. Okay, the project is suspended. So what work we can do? What work can we do?
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Songwe, ambao ndio wasimamizi wa mradi huo, wana lipi la kusema kuhusiana na sakata hilo?
Sisi kama waajiri wao kwenye hili swala la wafanyakazi nyinyi, tungeomba Hizi pande zote mbili kati ya Mchina na wafanyakazi wamalizane salama kutokana na sheria za nchi zinazosema. Kila kama kuna mtu anadai malipo yake, sisi kama TANROADS tungeomba wamalizane salama.
John Komba ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ileje, amewaomba wafanyakazi hao kuwa na subira ili waweze kushughulikiwa changamoto zao.
Niendelee kuwaomba muwe watulivu. Serikali yenu ipo macho, ipo makini, ipo pamoja na ninyi. Tutaendelea kufuatilia yale ambayo yanaendelea ili kama nilivyosema haki zenu ziweze kupatikana. Kesho, kuanzia leo usiku na kesho, wanaendelea kuyafanyia kazi kwa kuwasiliana na wakubwa zao ili hatimaye tutakapokuja tena kufuatilia tukute mambo yamekwenda vizuri. Mimi ombi langu kwenu, naomba tu kama mlivyokuwa watulivu. Yaani nimefurahi sana toka nilivyokuwa naingia, nimekuwa tu mmetulia, mnasubiri majibu ya viongozi wenu, nini kinaendelea. Mmetulia vizuri sana. Tuendelee kuwa watulivu hivyo hivyo. Muda uliobaki ni mfupi sana, ambao tunategemea kwamba haki zenu zitafanyiwa kazi vizuri tu, na sisi tutafuatilia kama nilivyosema toka mwanzoni, na kwenye kikao kingine hicho na viongozi wenu tutakapoleta hayo majibu, na sisi kama serikali tutaka tuwe na uwakilishi hapa, kwa sababu wakiwa wenyewe tu hapa pengine mambo yanaweza kuja majibu hata hayaeleweki tofauti na yale ambayo tumeongea kwenye kikao.
Inatokeaga sana hivyo.
Inatokeaga eh?
Sana. Hata ile mwaka juzi itokea hivyo.
Okay. Ilitokea.
Hao ni kawaida yao.
Basi tutafuatilia, tupo pamoja na nyinyi, tunafanyia kazi. Nadhani tutafika pazuri tu. Nadhani viongozi wenu ni mashahidi na ndugu zangu tuliokuwa nao wote, hayo niliyoongea na mengine ambayo sikuweza kuyaongea wanayajua kwamba kweli tumeyaongea pale. Kwa hivi nawashukuru sana kwa utulivu wenu, muendelee na utulivu huo huo, majibu yatakuja tu mazuri, mtapata stahiki zenu, na tunategemea mambo yakienda vizuri, kesho kutwa mtakuwa mnalipwa haki zenu. Na tuliongea juu ya utaratibu wa malipo, tukamwomba pia. Sababu sasa kila mtu kwenda benki, kwenda wapi, kwenda wapi. Kama kuna uwezekano tumemwomba pia. Kama kuna uwezekano, kwa sababu si serikali ipo. Ukichukua kule viroba vya noti kuleta hapa kuna tatizo. Tulieni, tulieni, tulieni. Jeshi lenu la polisi lipo. Tutaongea na OCD, atupe vijana wasindikize mzigo hapa. Okay.